Moja, mbili, tatu.
Jiwe hili la ufunguzi wa jengo la wagonjwa wa nje katika kituo cha afya Ukalawa limewekwa na mkuu wa mkoa Mheshimiwa Anthony J Mtaka tarehe 20 mwezi wa pili 2025. Makofi, makofi mengi sana.
Na ukatuahidi kwamba nitarudi tena, na sisi tumeona uaminifu wako jinsi ulivyokuja mheshimiwa. Tunakushukuru sana. Ukalawa, ninakumbuka nilieleza wakati umefika hapa mheshimiwa, namna tulivyokuwa tunapata shida kwenye huduma za afya, hasa kwenye uzazi kwa wenzetu akina mama. Nilieleza kipindi kile kwamba mimi mwenyewe nimeingia, kabla sijaingia kwenye udiwani, nimeshazalisha mara 5 kwa wanawake nao wasafirisha kutoka hapa kwenda Lupembe. Kwa hili jambo hili kwetu sisi ni muhimu na ni kubwa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kipekee kabisa nimshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutupa fedha nyingi ambazo zipo hapa kwetu Ukalawa kwa kujenga haya majengo mawili, ambalo jengo hili unaliona sasa tulipewa na Mheshimiwa Rais kiasi cha fedha cha shilingi milioni 157 na sasa limekamilika, linaendelea kufanya kazi. Lakini tumepewa milioni 131 la jengo lile linaloendelea kujengwa. Sambamba na hiyo, katika ujenzi huu kuna nguvu za wananchi wa hapa Ukalawa, wamefanya kazi kubwa, wamechangia fedha kiasi, lakini wamefanya kazi za mikono wenyewe. Lakini pia kuna mheshimiwa wetu mbunge, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, hatuwezi kuelezea. Jamani, tunaelezea kwa mheshimiwa mbunge? Tunaelezea kwa mheshimiwa mbunge? Ametupa fedha nyingi za kutusapoti ili kazi hii iende. Lakini pia tumshukuru mheshimiwa mbunge hata leo
ya watu wako. Serikali kuu itaajiri walimu, serikali kuu itaajiri wahudumu wa afya. Lakini Kidegembye hii baba yangu ina vijana wengi wamesoma hizo digrii za ualimu, hawana ajira. Ina vijana wengi wamesoma unesi, hawana ajira. Ina vijana wengi wamesoma maabara, hawana ajira. Ina vijana wengi wamesoma elimu ya afya, udaktari na utabibu, hawana ajira. Halmashauri mnatangaza ajira za vijana wenu kwenye vijiji vyenu, mnawafanyia usaili, mnawaajiri kwa mapato ya ndani. Hayo ndiyo matumizi ya akili kubwa sana. Wananchi wa Ukalawa, naomba mjipigie makofi. Tunahitaji jamii ya Watanzania wa aina hii. Mnajitoa kwa ajili ya maendeleo yenu. Serikali inakuja kuongeza nguvu yake. DMO amesema hapa huduma za bure. Mimi ya kwangu ni mawili kwenye afya. Moja, lugha. Nikuombe sana DMO, wahudumu wetu wa afya kama alivyosema Rasi, wahudumu wetu wa afya wawe na lugha nzuri kwa wananchi, na wananchi kuweni na lugha nzuri kwa watu wa huduma wa afya. Umjue kwamba nesi anapokuhudumia wewe, pengine wewe ni mtu wa 20. Sitarajii kuona mwananchi ameenda kuzungumza na mtoa huduma, amemrekodi, amepeleka mitandaoni. Usinyee kambi kabla hujavuka. Unanielewa? Usitukane mamba kabla. Sasa utakuja hapa, utaongea na nesi, utamrekodi, utapeleka mitandaoni, atatukanwa. Kesho utapata shida, utarudi hapa. Mimi niwaombe, kama kuna changamoto yote na mtu wa huduma, viongozi wake wapo. Nenda kwa kiongozi wake, mwambie nimekuja hapa, lugha hii imenikwaza. Lakini wewe kama ni mtu mzima, lugha zingine achana nazo. Mwenzako anahangaika na wagonjwa, anakuja hapa, wengine wana ukichaa. Sasa lugha tu isikuhangaishe, vumilia, kwa sababu huwezi kukuta kwamba mtu mwingine kakesha hapa, katoka kazini saa 12, saa 1 anapigiwa rudi, kuna mgonjwa. Mengine tuvumiliane, tustahimiliane. Kama yapo viongozi wa vijiji mnajadili kwenye ODC.
Mnamwambia mkuu wa kituo, mnayajadili.